Andika majira mapya kwa njia ya mwili na damu ya Yesu. Majira mapya kwa njia ya mwili na damu ya Yesu. Haleluya. Wakati ninamuuliza Roho Mtakatifu nitazungumza nini mbele ya watakatifu wako, ndipo nikiwa katika maombi likapita hili neno kwa nguvu ndani yangu. Akaniambia, waambie watu wangu wanaenda kuingizwa kwenye majira yao mapya, lakini kwa njia ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Unajua siku zote katika safari ambayo unaianza lazima uipate njia ili uweze kwenda kule ambako unataka kwenda. Inawezekana ni kweli tumeshaingizwa, tumeshaingia katika mwaka mpya tayari, lakini kuna namna ambayo mbingu huwa zinashughulika, mbingu huwa zina namna yake ya kutuingiza katika majira mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndipo nikasikia ndani yangu nikwambie hivyo, katika safari ambayo tumeianza ya mwaka, ili uweze kujua kwamba ninakoelekea ni mahali pa namna gani, lazima uipate njia sahihi. Kumbuka ni kwa njia, kwa hiyo kumbuka ni kwa njia. Kwa hiyo nizungumze kidogo habari ya njia. Amina, amina. Kwa hiyo safari yoyote inahitaji upate njia ili uweze kwenda mahala ambapo unataka kwenda. Unaweza ukawa unakiona kijiji ni kile pale, nyumba ya mtu fulani ni pale, lakini ili uweze kwenda katika nyumba ya yule mtu au kupafikia, lazima uoneshwe njia. Amina. Lazima uoneshwe njia kwamba utapita pale kuna barabara, alafu utajikuta umeingia katika kile kijiji au lile eneo ambalo unataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili pia uweze kuingia katika nyumba ya mtu, ili uweze kuona vitu vya thamani vilivyoko ndani ya ile nyumba, lazima uoneshwe mlango wa kuingia. Haleluya. Lazima uwepo mlango ambao utaingia ili uweze kuviona vile vya thamani vilivyoko ndani. Amina. Mungu ametupa neema na nafasi ya kuweza siku ya leo, tarehe ya leo ya kwanza ya mwezi, na kuweza kuja kushiriki meza ya Bwana. Leo ndicho kitu ambacho ninaenda kukizungumzia. Amina. Na wakati ndani yangu naendelea kutafakari, ndipo nilipoanza kujiuliza habari ya njia. Siku zote mwanadamu yoyote ili aweze kufeli ni pale ambapo anaweza akachagua njia ambayo sio sahihi. Lakini pale anapochagua njia iliyo sahihi, ni rahisi sana kuyafikia malengo yake na kufikia ushindi wake. Mungu ameshazungumza na sisi ya kwamba ametuingiza katika majira mapya, lakini leo kwa namna ya kiagano tunaingia kwa njia ya damu na mwili wa Kristo, kwa sababu Biblia inasema hata Yesu mwenyewe, ili uweze kuingia mbinguni, zipo njia ambazo lazima uzitumie ili uweze kumuona Bwana. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema kwamba ili mtu aweze kumuona Baba lazima kwanza aniamini mimi. Anasema mimi ndiye njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anafanyika njia ya sisi kumuona Baba. Anasema hakuna atakayeniona mimi asipoanza kuniamini mimi. Hakuna atakayemwona Baba asipoanza kuniamini mimi. Huyo ni Yesu akiwa katika ulimwengu akiyazungumza maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili na sisi tuanze safari yetu ya ushindi, tuanze safari yetu ya mwaka, lazima tuipate njia ambayo itatufanya tuweze kuiendea hiyo, ili tuweze kuyafikia yale Mungu aliyopanga kwa ajili yetu. Nafasi ya kwanza ambayo Mungu ameitumia ya kutuingiza kwenye majira mapya ni neno la kinabii.
Haleluya! Ni neno la kinabii. Lile ni neno ambalo limetuingiza kwenye majira yetu mapya. Lakini njia ya pili ambayo Bwana leo ameichagua ni njia ya usharika mtakatifu. Hii ni kiagano, hii ni prophetic. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wakati nipo na tafakari kwa nini Mungu ameandaa leo tushiriki meza ya Bwana, ndani yangu nikasikia kabisa tarehe ya leo haikupangwa na mwanadamu, ilipangwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana siku zote Mungu ni Mungu wa maagano. Mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu wa maagano. Haleluya. Wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli katika nyumba ya mateso, katika nyumba ya utumwa, alipomwambia Musa ya kwamba ni sasa umefika, watu wangu wanaenda kutoka katika nyumba ya utumwa, yaani wanaenda kutolewa katika majira yale ambayo yalikuwa ni mateso, ni taabu, ni shida. Mungu hakumwambia Musa watoe mwende tu. Haleluya. Mungu hakumwambia wakusanye wote afu mtoke muondoke. Zipo kanuni za kimbingu, lipo agizo la kimbingu ambalo lilitolewa kwa Musa ili kuweza kuwatoa wana wa Israeli. Haleluya. Na hiyo kanuni pia ndiyo ambayo leo tunaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia yako, ninaomba tusome katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza, nitakuwa naruka. Biblia inasema Kutoka 12, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli, mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwanakondoo, na kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja, kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume mwaka mmoja. Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Haleluya. Niruke mstari wa 12, anasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na wa wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Mstari wa mwisho, na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtafanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Ya, sijawahi kusoma maneno marefu kama nilivyosoma leo, lakini kuna kitu nataka ukipate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli kwenye ule utumwa, kwenye yale majira ambayo alikuwa anapitia, kuna agizo ambalo Mungu alimpatia Musa. Mungu alimwambia Musa, si kwamba utaenda kuwatoa hivi hivi, bali kuna kitu ambacho kitafanyika, na hiyo itakuwa ni ishara kwenu. Mtaingia katika agano la kutoka.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, chukueni mwana-kondoo, mtachinja ile kondoo kwa kadri ya maelekezo ambayo Mungu alimpa Musa, na akamwambia, na ile damu itakayokuwa imechuruzika mtaichukua na kuipaka katika miimo ya milango yenu na katika vizingiti. Lengo la ile damu ni nini? Lengo la ile damu ni kwa ajili ya wakati ule ambapo yule malaika kuharibu atakapokuwa anapita kwa ajili ya kuzipiga nyumba za Misri, kwa wale ambao watakuwa wameipaka ile damu, zile nyumba za wana wa Israeli itapita. Mwambie jirani yako atapita. Mwambie tena atapita. Kwa hiyo Mungu alimpa maagizo kwa ajili ya kuweka alama ili hawa watu waweze kuwa salama. Agano ambalo Mungu aliwapa wana wa Israeli lilikuwa ni kuwaingiza ndani, kuwatoa nje, waingie ndani, wafichwe mbali na uharibifu utakaokuja kutokea wakati wa usiku ule. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyokuwa. Biblia inasema waliingia, wakaingia ndani, wakaipaka ile damu. Na yule malaika alikuwa akipita, ishara yake ya kwanza ilikuwa ni damu. Alipoiona damu, Biblia inasema hakuangamiza, hakugusa chochote ambacho kilikuwa katika ile nyumba. Hakuweza kuua wanyama wa wana wa Israeli, wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Hawakuweza kuingia katika mateso, kwa sababu Bwana aliweka kanuni yake ya kimbingu ili kuwaficha watoto wake wawe salama. Hapa nina ujumbe kidogo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nina ujumbe kidogo kwa ajili yako hapa. Sasa hivi tuko kipindi cha mambo mabaya sana. Na kama ulikuwepo siku ya Jumatano, Jumanne usiku, yalitabiriwa mambo magumu sana ambayo yatatokea. Haleluya. Ambayo yatatokea. Mungu aliyafunua kwa manabii wake. Na nimekuja kushangaa, si kwa baba tu, nimeshangaa karibia watumishi wengi Mungu amewapa picha vitu vigumu sana ambavyo vinaendelea katika ulimwengu katika majira haya. Haleluya. Ninataka kuzungumza nini? Nataka kuzungumza hivi kwa wale ambao watakuwa nje, mapigo na mambo mabaya ambayo yako katika ulimwengu yatawasomba. Haleluya, yatawasomba. Lakini kwa wale ambao watakuwa ndani watakuwa salama. Ngoja nikusaidie kitu. Biblia inasema yule malaika alipokuwa anapita katika nyumba za Israeli, alikuwa haangalii maombi ya wana wa Israeli. Nasikia? Alikuwa hasikilizi maombi ya wana wa Israeli kwamba wamejificha ndani, wapo katika kunena kwa lugha, wapo katika kuomba. Alikuwa anaangalia ishara ya ule utii wa lile agano ambalo Mungu alikuwa ameliweka wao kuwa salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu alikuwa wakati malaika anapita, alichokuwa anaangalia ni damu.
Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Mungu baada ya kuwa amefunga ile safina, walipoanza kumpigia Nuhu na kumwambia awafungulie, aliwaambia yupo ambaye amefunga, kwa sababu hamkumsikia, hamkutaka kutii kile ambacho amezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza habari ya utii juu ya Mungu ili aweze kutuficha mbali na uovu na mabaya ambayo yanaendelea katika ulimwengu. Katika huu mwaka lazima uombe Mungu akupe roho ya utii ndani yako, kwa sababu si maombi yako yatakayoweza kukuokoa, wala si ujuaji wako mwingi wa neno utakaoweza kukuokoa, bali agizo. Mwambie jirani yako agizo. Haleluya. Agizo la Mungu ndilo litakalotuweka salama, kwa maana Mungu yeye akisema hakuna anayeweza kumpinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hao watu waliingia katika majira yao mapya ya kutoka Misri na kuelekea katika nchi ya ahadi kwa njia ya agano la damu ambayo iliyotumika ni mwana kondoo aliyechinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni Mungu wa maagano. Watu wengi ambao wamefanya vizuri katika mambo ya kiungu ni watu ambao wameingia na Mungu kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona katika nyakati zile za mwanzo, yaani katika agano la kale, Mungu aliingia na wanadamu kwenye maagano tofauti tofauti, na ipo nguvu ya agano katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana asilimia kubwa ya watu tulio wengi, mambo mengi yamefungwa na kukamatwa kwa sababu ya maagano ambayo wameingia au tumeingizwa. Haleluya. Agano ni nini? Kuna vitu tutakuwa nazungumza, sawa? Vingi vingi, lakini upokee. Amina. Agano ni nini? Agano ni mapatano au makubaliano kati ya pande mbili, na pande hizo zote mbili zinafungwa kwa hiyo agano. Haleluya. Kwa hiyo Mungu aliingia kwenye maagano na watumishi wake tofauti tofauti katika kuwapeleka mahala ambapo alikusudia aweze kwenda. Wakati Nuhu ametoka katika safina, Mungu aliingia agano na Nuhu na akamwambia, sitaangamiza tena kwa maji. Najua hiyo umewahi kusoma, si ndio? Amina. Na Mungu alipomwambia hivyo, agano huwa linaambatana na ishara au alama. Haleluya. Agano linaendana na alama. Mungu alipotoka katika safina aliingia agano na Mungu. Mungu alipomwambia sitaangamiza tena, ishara iliyowekwa ilikuwa ni ishara nini? Ya upinde wa mvua, sio hivyo? Amina. Aliweka upinde wa mvua. Ukitaka kujua agano liko na nguvu, hesabu miaka ambayo Nuhu ameondoka duniani, alafu angalia upinde wa mvua upo au haupo. Ulishagaisha, ulishagaondoka, bado upo. Maanake nini? Mungu anaheshimu sana agano, na agano lina nguvu sana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ili kuvunja agano lazima iwepo nguvu kubwa, au wale wawili waweze kuamua kuachana na lile agano, wapatane, wakubaliane. Lakini agano lina nguvu sana kwenye maisha ya watu. Kwa staili hiyo ninakupa picha uone nguvu iliyopo katika maagano na katika agano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu Ibrahimu kwa njia ya damu. Mwambie jirani yako damu. Alimwambia utaitoa ile govi ya nyama na itakuwa ni ishara kwangu ya kwamba kukubariki nitakubariki na kuzidisha nitakuzidisha. Nguvu ya agano. Leo tunatamka kumiliki na kutawala kwa sababu ya agano aliyoingia Ibrahimu, agano la baraka. Yanaweza kuwa magumu leo, lakini utanielewa. Haleluya! Ni baba yetu wa imani. Kuna agano ambalo linatufanya na sisi tuzishiriki zile baraka ambazo Mungu aliingia na Ibrahimu. Nguvu ya agano. Katika Agano Jipya, mwambie jirani, katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya, Yesu Kristo amelileta Agano Jipya. Mwambie jirani yako, Yesu ameleta Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano Jipya ambalo Yesu amelileta ni agano la yeye mwenyewe kwa mwili na damu yake na kutuingiza katika Agano Jipya. Haleluya, haleluya. Yesu alikubali mwili wake uweze kupigwa na kuumizwa na kuhangaishwa ili sisi tuweze kuingizwa kwenye Agano Jipya. Sasa nisikilize. Ili agano la kwanza liweze kuondoka, lazima agano jipya liletwe. Haleluya. Ili agano la kwanza liweze kuondolewa, inabidi agano jipya liweze kuingia. Kuna mahali Biblia inasema hivi, Mungu hawezi kusimamisha la pili kama la kwanza halijaondolewa. Amen. Wakati hatujamjua Mungu, au inawezekana unamjua Mungu, lakini ina uwezekano mkubwa ikawa nafsi yako kuna mahali imeuzwa kwa njia ya agano. Na asilimia kubwa sana, wakati Roho Mungu ananifundisha akaniambia asilimia kubwa ya watu wengi wameuzwa kwa njia ya agano la damu. Mwambie jirani yako damu. Mwambie tena damu. Umewahi kujiuliza kwa nini kila ukienda kwa mganga lazima ahitaji damu? Kwa nini katika agano la kale damu ilitumika? Na kwa nini bado katika Agano Jipya damu inatumika, lakini damu ya Yesu? Kuna siri gani katika damu? Haleluya. Kuna nini kilichojificha katika damu? Unajua, ili uweze kumjua kwamba huyu ni mtoto wangu, umezaa mtoto, ili uweze kujihakikishia, wanachoendaga kupima ni damu. Ni kweli? Haleluya. Wanasema wanaenda kupima vile vinasaba kwa ajili ya kupata uhakika kwamba huyu mtoto ni wa kwako. Kwa hiyo damu katika ulimwengu wa roho ni utambulisho wako halisi katika maisha yako. Damu imebeba utambulisho. Unaweza kumjua mtu huyu kwamba ni mtoto wako pale ambapo umeipima damu. Kuna siri gani katika damu? Leo nataka nikufundishe kitu utoke ukiwa umeelewa kwa nini unashiriki damu ya Yesu, kwa nini unaumega mkate wa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Huwezi ukaipata damu bila kuharibu mwili. Haleluya. Ukisikia nataja damu, maanake na mwili umehusika, kwa sababu damu haiko nje. Sitembei hapa na mwagika damu, damu iko ndani. Ili niweze kuipata damu, kuna mahali ambapo itabidi upaharibu ili damu itoke. Ni kweli eh? Haleluya. Unapoenda hospitalini lazima wakuchome kile kisindano ndipo itoke damu. Haleluya. Maanake nini? Damu ni uhai katika maisha ya mwanadamu.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza damu tunamaanisha kitu kikubwa sana ambacho katika ulimwengu wa roho kimebeba siri kubwa sana, kwa sababu maisha ya watu wengi au nafsi nyingi za watu zimeuzwa kuzimu kwa njia ya damu. Kwa namna gani? Kwa namna ya chale. Watu wameenda wametobolewa, wamepakapakwa zile chale. Lengo ni nini? Lengo sio yale masizo wanayopaka, lengo ni waipate damu ambayo ni uhai wako. Nazungumza na kanisa. Unaenda unachorwa tattoo katika ulimwengu wa roho, ipo damu ambayo inaweza ikatoka. Lengo ni wapate nini? Lengo si ule mchoro unaochorwa, lengo ni damu yako. Ongea na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotafutwa ni damu ili kukamata uhai wako, kukamata maisha yako, ya kwamba kule kule kuzimu wanapotaka kushambulia na kuachilia vitu vibaya, wakiisemesha damu yako, ni rahisi sana wewe kupokea vitu vibaya. Kwa nini? Kwa sababu damu inazungumza. Naongea na kanisa leo. Haleluya. Kama umewahi kuishiriki damu ya Yesu na kumega mkate wa Kristo, leo nataka ushiriki kitofauti na kwa namna ya kipekee sana. Uelewe uzito na nguvu iliyoko katika damu. Kuna watu ambao damu zao zimeuzwa, damu zao wameziuza kule kuzimu kwa njia ya uasherati. Haleluya. Kwa njia ya uzinzi, ile damu imeingizwa kule, watu wanaisemesha ile damu kwa sababu wewe ni halisi katika ile damu. Oh my God. Haleluya. Wewe ni halisi katika ile damu. Wanapoizungumza na kuinenea ile damu, ni rahisi sana wewe kukamatwa. Ni rahisi sana maisha yako kufungwa. Ni rahisi sana tumbo lako kufungwa. Ukahangaika kutafuta mtoto, kumbe kuna mtu aliweza kuchukua nguo yako ya ndani na kukawepo kuna damu ikachukuliwa ikapelekwa kwenye madhabahu zao, wakaisemesha ile damu, unajikuta huwezi kuconceive wala kupata watoto. Damu ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakaisemesha damu yako kule kuzimu na maisha yako yakavurugika, kwa maana wewe ni halisi katika damu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo amefanyika mjumbe wa agano jipya kwa njia ya damu yake na kwa njia ya mwili wake. Haleluya. Manake damu ya Yesu ndiyo pekee yenye nguvu ya kuvunja kila agano la damu yoyote ambayo imewahi kufanyika kwenye maisha yako. Yesu, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba damu ya Yesu inanena mema. Katika Waebrania anasema damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inazungumza, inaongea. Kama damu inaweza kuzungumza katika nuru, vipi kuzungumza katika upande wa giza? Je, haiwezi? Inaweza. Kwa hiyo ili uweze kutoka kule ambapo ulikuwa umewekwa au kule ambapo tulikuwa tumewekwa, lazima tuiamini damu ya Yesu Kristo, maana ndiyo pekee inayoweza kuyavunja maagano yote ambayo yamewahi kufanyika kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako damu ya Yesu. Mwambie tena damu ya Yesu. Inawezekana umewahi kushiriki mara nyingi sana, na unaweza ukaniambia hata mwaka jana tulishiriki, lakini leo mimi nakwambia tumeingia kwenye majira mapya. Haleluya. Kwamba vile ulivyoshiriki mwaka jana, hebu iwe tofauti na siku ya leo, kwa maana Na kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni damu ya Yesu pekee ambayo ikisemeshwa inaweza kuharibu ile damu ambayo iko kule ambako ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukamata uhai wako. Wakati napewa hii taarifa, ndani yangu nimesikia kwamba watu wengi wameuzwa kwa njia ya damu. Watu wengi wengi. Maanake usiposhughulikia, yaani usipoiamini damu ya Yesu, ukashiriki kwa kumaanisha, ukashiriki kwa kutaka kuona msaada, damu yako itaendelea kuachiliwa katika mambo mabaya, yataendelea kukufuatilia, yataendelea kukutesa. Hatuna namna nyingine yote ya kuyavunja maagano yote ambayo tumewahi kuingia wenyewe. Tuliingia kwa waganga sisi wenyewe, tukazipeleka mbuzi wenyewe, tukapeleka kuku wakachinja pale, tukaingia kwenye maagano ambayo hatuelewi. Hatuna namna ya kuyavunja yale maagano isipokuwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hauna namna ya kutoka kule kwenye ule utumwa ambao shetani anakusemesha kila siku kule kuzimu. Hakuna namna zaidi ya damu ya Yesu. Kwa hiyo unapoishiriki damu ya Yesu Kristo, jaribu kutafakari katika namna ya roho na uelewe kile ambacho unakifanya. Kwa maana watu wengi wako katika utumwa wa shetani na wanauzwa kwa njia ya damu. Mtu alienda akasema niletee damu yake. Mtu alienda akaambiwa tafuta damu. Mtu alienda akaambiwa lete kuku ili huyu mtu ndoa yake iwe na hivi. Wameingia agano la damu, maisha yako yanaendelea kuwa mabaya. Lakini leo ashukuriwe Bwana ambaye ameleta agano jipya kupitia mwili na damu yake, na leo utaenda kutoka kwa damu ya Yesu Kristo.